Tumejipanga kwamba tutapata pointi tatu hizo.
Tutawapiga goli 3-0.
Na mtazamaji wa Mwanga Sport, kama ilivyo kawaida yetu ni kukujuza yale yote ya kimichezo yanayojiri ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Na leo tupo katika ofisi za Simba Sports Club ambapo tumekuja kufuatilia kuhusiana na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Singida United utakaochezwa hapa jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Katika ofisi hii tupo na katibu wa klabu ya Simba kwa mkoa wa Arusha, lakini na baadhi ya wadau wa klabu hiyo, bila kuwasahau mashabiki wa kereketwa wa klabu ya Simba.
Kwa majina naitwa Thabit Ustadh, ni katibu wa tawi la Simba Arusha. Kama mnavyofahamu kwamba Singida United wamechagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kama uwanja ambao watautumia dhidi ya mechi ya Simba Sports Club. Sisi kama viongozi wa Simba Sports Club Arusha tunaona ni fursa kwetu, fursa kubwa kwetu sisi timu yetu kufika hapa, timu yetu pendwa kabisa kufika, mabingwa wa nchi kuweza kufika Arusha, na sisi tuseme tu kwamba tumejipanga vizuri, tuko imara kama unavyoweza kuona kwamba vikao vinaendelea hapa ofisini kuhakikisha kwamba timu yetu inafika, inakuwa salama, inakuwa kwenye mikono salama, lakini vile vile kufika Jumapili tuweze kupata pointi tatu, na tuna imani kubwa kwa vile ambavyo tumejipanga kwamba tutapata pointi tatu hizo kutoka kwa Singida United bila shaka wala wasiwasi wowote.
Mtazamaji wa Mwanga Sport, tumetoka kuzungumza na katibu mwenye dhamana katika mkoa wa Arusha kwa klabu ya Simba, na nimepata fursa ya kukutana tena na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Coastal Union, goalkeeper Wilson Mchanjala. Yeye atatuambia ni kipi kama shabiki na mdau wa Simba alichokiandaa kwa ajili ya kuipokea timu yake siku ya
Mimi naitwa Wilson Mchanjala Shelukindo, golikipa wa zamani wa Coastal Union ya Tanga. Mimi kama shabiki na mdau mkubwa wa Simba Sports Club, kama alivyozungumza katibu wetu wa matawi wa mkoa wa Arusha, sisi tumejipanga kuipokea Simba kwa kugharamia mambo yote yatakayotakiwa pamoja na kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuishangilia timu yetu, na tunawaahidi kabisa mashabiki wote wa ukanda huu wa kaskazini na Tanzania nzima kwa ujumla kwamba Singida, timu ya Singida haitoki hapa na pointi. Tunapata pointi zote tatu, wataziacha hapa Arusha. Sisi Coastal Union, Simba ni mama yetu. Simba ni mama yetu. Hakuna mchezaji au mshabiki wa Coastal Union atakayetukana Simba, na hakuna mshabiki wa Simba atakayetukana Coastal Union. Hiyo ndio ni kama vile watu tumekula yamini. Simba sisi ni mama yetu.
Hakuna mchezaji wa Simba atakayesema vibaya Coastal Union, ni maneno yake aliyekuwa golikipa wa zamani wa klabu ya Coastal Union Bwana Wilson Mchanjala. Na baada ya kuzungumza na Wilson Mchanjala, sasa tuelekee kwa mashabiki wao wanasema vipi kuhusiana na mchezo wa Jumapili.
Kwa majina naitwa Mohamed Abasi, ni mshabiki wa Simba Arusha. Kwa kuhusu kuipokea timu yetu ya Simba, tumejiandaa vizuri na kesho kutwa tutajitokeza vizuri kabisa tuipokee timu yetu na tutavunja rekodi. Miaka iliyopita tumeipokea kwa furaha kubwa, na sasa hivi tumejiandaa vizuri, tutaondoka wengi na tutaanzia katika tawi la Arusha hapa. Gari zitazidi zaidi ya 10 kwenda kuipokea timu yetu uwanja wa ndege wa Kilimanjaro Airport.
Kwa majina naitwa Kennedy Simon, nachambua mechi ya Singida United dhidi ya timu ya Simba, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Singida United inaonekana wachezaji wake sasa hivi wengi wameuzwa, alafu wana pointi 2, wanacheza na Simba ambao wametoka kumfunga Azam bao 1 jijini Dar es Salaam. Azam ana kikosi kizuri lakini amekuja kupoteza dhidi ya Simba. Ukiangalia Singida United wao wana pointi 2, anakuja kucheza na Simba ambao mpaka sasa hivi katika mechi zake zote hajapoteza hata mchezo mmoja. Ukiangalia mechi Simba anazocheza ni dhidi ya timu kubwa kubwa, lakini Singida ametoka kudraw dhidi ya Coastal Union pale Mkwakwani na Simba yeye ameshinda. Kwa hiyo unaangalia mpira na Singida United anaingia kama underdog, lakini Simba inatakiwa kuwa makini kwa sababu uwanja Sio rafiki sana kwa Simba ambao wamezoea kucheza uwanja wa Taifa au Karume.
Mtazamaji, baada ya kuzungumza na mashabiki na uongozi wa klabu ya Simba, sasa tumegeuka upande wa pili kwa wenyeji wa mchezo huu ambao ni Singida United. Wao wamejipanga vipi katika kuelekea mchezo wao wa Jumapili dhidi ya klabu ya Simba?
Nawakaribisha sana wapenzi wa Singida United, tuje tujaze uwanja, tushabikie timu yetu ya nyumbani. Rudini nyumbani kumenoga. Singida sio Singida ni ya kipindi hiki ni moto.
Hassan Juma, mwenyeji wa Singida, lakini nimelowea katika mkoa wa Arusha. Mimi nawaambia bwana, washabiki wa Singida United wahudhurie kwa wingi sana, maana yake siku ya Jumapili si mchezo. Simba wang'oki hapa Arusha, tutawapiga goli 3-0. Yaani 3-0, wanarudi nyumbani, wanarudi Dar es Salaam raha, wanafurahia, alafu sisi tunarudi kwetu Singida kama kawaida tukiwa na furaha. Kwa hiyo nawaambia washabiki wa Singida United wajitokeze kwa wingi sana, maana hii siku sio siku ya mchezo.
Dakika 90 za kipenga cha mwamuzi, nani atakabeba pointi 3? Ni Singida ama ni Simba? Sisi hatujui, tusubiri siku ya Jumapili ambapo tutajua mshindi ni nani, nani ataibuka kidedea katika mchezo huo. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Teresia Mwanga wa Mwanga TV.